Somo letu kuhusiana na majaribu. Tutasoma katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 23 mstari wa 10. Ayubu 23 mstari wa 10, Biblia yasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Huyu ni mtumishi wa Bwana Ayubu aliyepita katika dhiki nyingi, aliyepita katika shida nyingi. Alikuwa na watoto kama 10 hivi, wote wakafa. Alikuwa na ngamia kama 5,000, wote wakapotea. Alikuwa na vitu vingi sana na mali nyingi sana, lakini vyote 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 vilipotea. Alikuwa na afya nzuri, lakini afya yake iliharibika kabisa, mwili mzima. Lakini hapa Ayubu anasema ya kwamba yeye Bwana aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana anajua mapito ambayo Ayubu anapita, na akishampitisha katika hayo yote, Ayubu atang'ara kama dhahabu. Tunaposimulia neno hili majaribu, majaribu yako ya aina tatu kutokana na vyanzo vyake. Majaribu ya kwanza ni haya ambayo yanatoka kwa Mungu, na kama hapa Ayubu alivyosema, akisha kunijaribu, maana yake ni Mungu, ni Mungu mwenyewe. Lakini haya majaribu yanayotoka kwa Mungu si majaribu ya kukuangusha, si majaribu ya kukuangamiza, si majaribu ya kukupoteza, ambayo kwa lugha nyingine tunaita ni mitihani ambayo Mungu anaitoa. Hii mitihani unapovuka, unapofaulu mitihani hii, unaenda viwango vingine vya kiroho, unaenda ngazi nyingine nzuri kabisa, iwe ni ya kazi yako, iwe ni ya huduma yako, iwe ni ya biashara yako, ya namna yote ile, unaenda viwango vingine. Hii ni mitihani ambayo Mungu anaachilia kwako. Natamani sana ndugu msikilizaji, wakati unapita kwenye majaribu haya ambayo Mungu anayaachilia kwako, ambayo Mungu anayaruhusu, kama vile Mungu alivyoruhusu haya majaribu kwa Ayubu, ni kwamba haya ilikuwa ni kumuimarisha tu Ayubu, ilikuwa ni kumweka sawa Ayubu, kuimarisha imani ya Ayubu. Ndivyo ambavyo unapopita kwenye shida, unapopita kwenye majaribu ambayo Mungu ameyaruhusu, ni kukuimarisha. Baada ya majaribu hayo utatoka kama dhahabu. Oh, haleluya! Utang'ara kama dhahabu. Bwana yuko pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe katika hayo majaribu, na atavuka pamoja na wewe katika hayo majaribu, na watu wote watakao kuona baadaye watasema hakika wewe, huyu mtu alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Majaribu ya aina ya pili ni yale majaribu yanayotoka kwa shetani. Haya majaribu ni majaribu ambayo lengo lake ni kukuangusha, lengo lake ni kukuharibu kabisa, ni kukuvuruga kabisa kabisa. Ni kama vile Yesu alipokuwa anajaribiwa kule nyikani, shetani alikuwa amekusudia kabisa kabisa kumwangamiza Yesu Kristo, kumwangusha kabisa Yesu Kristo. Na ni kama vile Adam na Eva walivyojaribiwa kule kwenye bustani ya Eden, lengo la shetani ni kuwaharibu kabisa na kuwaondoa kabisa kina Adam na Eva kwenye nafasi zao. Na ndipo Yesu alitufundisha kwenye ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 na kuendelea ya kwamba usitutie majaribuni. Ni kwamba haya maombi Yesu Kristo alipotufundisha namna hii kwamba tuwe tunaomba nyakati zote, majira zote, kwamba Mungu asituache tukaanguka kwenye haya majaribu ambayo shetani anaweza akatuvuruga, akatuharibu, akatupoteza. Usiku na mchana na wakati wote tuombe Mungu asituache tukaingia katika haya majaribu. Mungu asiruhusu haya, na tunayo hakika ya kwamba hautaingia kwenye hayo majaribu ya shetani aliyokusudia akuvuruge, na hata kama atajaribu shetani kukujaribu, kukuangusha, lakini hatofanikiwa. Yako majaribu mengine ya aina ya tatu ambayo ni majaribu ya mtu anayejaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe. Tunasoma hii katika Yakobo sura ya kwanza mistari ya 12 hadi ya 15, ya kwamba mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, akivutwa na kudanganywa na kushawishiwa, na hatimaye ile tamaa ikisha kukomaa inazaa dhambi, na ile dhambi ikisha komaa inazaa mauti. Yako mambo mbalimbali yatakayo kushawishi, yako mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakavuruga hisia zako, yakavuruga utashi wako, yakavuruga maamuzi yako, yakavuruga mitazamo yako. Usishawishiwe kwa namna yoyote, wala usivutwe kwa namna yoyote, Kubali kwa namna yote kuvurugwa tamaa ulio nayo, iwe tamaa ya fedha, iwe tamaa ya cheo, tamaa ya mamlaka, tamaa ya namna yote ile, usiruhusu ikakuvuruga, iwe ni tamaa ya mwili, usiruhusu. Kwa nini? Kwa sababu huo ni mlango mmoja wapo ambao adui anaweza akautumia, au ni wewe mwenyewe unajiweka kwenye eneo hatarishi la kuanguka kwenye majaribu, na utakapoanguka kwenye hilo jaribu utapotea kabisa kabisa kabisa. Wala usiingie kwenye haya majaribu ambayo shetani anayatengeneza kwa kukushawishi ili kukuvuruga na kukuangamiza. Ni maombi yangu asubuhi hii ya leo. Lakini unapoingia kwenye yale majaribu ambayo Yesu anayaruhusu, Mungu anayaruhusu yapitie, Mungu anaporuhusu upite kwenye haya majaribu, anayo makusudi yaliyo mema. Baada ya kutoka kwenye hiyo shida, baada ya kutoka kwenye hilo jaribu, utang'ara kama dhahabu. Sawasawa na Ayubu anavyosema ya kwamba yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Mungu anajua mapito ulio nayo, anajua matatizo ulio nayo, anajua shida ulio nayo, anajua yote ambayo asubuhi ya leo na siku hii nzima ya leo utakayoyapitia. Anajua jana umepitia mambo gani, anajua miaka iliyopita umepitia mambo gani. Mungu anajua unayoyapitia, maisha unayoishi, Mungu anakufahamu. Lakini akiisha kukujaribu utatoka kama dhahabu. Baada ya hayo majaribu ziko baraka za ajabu sana. Ayubu alikuwa na watoto 10, lakini watoto wote walikufa. Walipokufa hao watoto 10, Mungu alimpa watoto 10 wengine wazuri kuliko wale wa kwanza. Ayubu alikuwa na ngamia kama tulivyosema wale 5,000. Walipokufa Mungu akamrudishia mara mbili zaidi. Ayubu alikuwa na majipu mwili mzima, afya yake ilizorota, lakini Biblia inatuambia baada ya kupita kwenye yale majaribu, ngozi yake ilibadilika ikawa kama ngozi ya mtoto mchanga. Ayubu alipendeza sana, akawa mzuri sana, na Biblia inasema wale watoto wa Ayubu walikuwa wazuri katika lile eneo la Usi, hakukuwa na watoto wazuri kama watoto wa Ayubu. Ndugu msikilizaji, yako mambo mengi sana mazuri ambayo Bwana ataachilia kwako baada ya teso unalopitia sasa, baada ya jaribu unalopitia sasa, baada ya wakati mgumu unaopitia sasa. Yako mambo mazuri ambayo Bwana ataachilia kwako. Ziko baraka nyingi sana za ajabu ambazo Bwana ataachilia kwako. Usikate tamaa unapopita kwenye majaribu. Usivunjike moyo unapopita kwenye majaribu. Wala usiruhusu mtu yeyote kukuvunja moyo. Usije ukaacha wokovu, usije ukaacha kufanya hiyo kazi unayofanya, hiyo shughuli unayofanya, kwa sababu ya maneno ya kunenewa, kwa sababu ya vitendo unavyotendewa ambavyo labda sio vizuri. Watu wanakuchukia ni kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yako. Wanakuchukia yamkini kwa sababu ya mafanikio ulionayo, lakini jua kabisa ya kwamba dhoruba zilipiga chombo cha Yesu kule kwenye bahari. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alikuwa ndani yake. Unaweza ukawa unapita kwenye shida na adha na mateso ni kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yako. Usivunjike moyo, usikate tamaa kwa namna yote ile. Jua ya kwamba baada ya hayo matatizo yote na shida zote utatoka kama dhahabu. Bwana atakubariki kwa viwango vya juu na kukuinua kwa viwango vya pekee. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namleta mbele zako saa hii, wakati na majira haya, nikiomba mkono wako e Bwana umlinde asiingie majaribuni, kama ilivyoandikwa, usitutie majaribuni. Yale majaribu ya adui shetani dhidi yake tunayakataa na kuyakemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Bwana utuepushe na hayo majaribu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Maana Bwana umesema pamoja na hayo majaribu unatengeneza na mlango wa kutokea. Tengeneza e Bwana, na achilia huo mlango wa kutokea kwa kila mmoja anayepita kwenye haya majaribu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.